Walimu wa shule za msingi na sekondari mkoani Moshi Kilimanjaro wanaombwa kuchunga muda na kuithamini elimu ya dini ya Kiislamu pamoja na kuwaheshimu walimu wa masomo hayo, kwa sababu dini ni muhimili wa kwanza katika maisha ya mwanadamu. Awali, kabla ya kutoa ombi hilo, mwalimu wa somo la dini katika shule ya msingi Muungano mkoani hapa, Ustadhi Abdallah Isa Balala, amesema vipindi vya Kiislamu vimekuwa vikidharauliwa na si kama ilivyo kwa dini nyingine, hali ambayo inapelekea kurudisha nyuma maendeleo ya dini ya Kiislamu.
Kwa walimu ama kwa wahusika wakubwa ambao wametupa fursa sisi ya kufundisha vipindi vya dini katika shule mbalimbali za msingi na sekondari, kwamba kwa kweli kitu cha kwanza ni waombe sana kwamba watupe muda na sisi tunapokuwa darasani, kutokana kuna muda mwingine wanabana sana vipindi vyetu sisi walimu wa dini. Unakuta mwalimu yuko darasani, muda wa dini wa ustadhi kuingia, lakini unakuta yeye bado kutoka inachukua mpaka dakika 20 30 ndio uruhusiwe wewe uingie. Mimi nadhani itapendeza zaidi kama watatupa na sisi nafasi, muda wetu ukifika tuingie, ili tupate kuwaelimisha vijana wetu. Ukiwa muda ni mzuri zaidi basi wapate kuelewa zaidi.
Sheikh Balala ameongeza kwa kusema tatizo kubwa liko kwa walimu wa vipindi karibia na kipindi cha dini ambao wamekuwa wakijisahau na kula muda wa kipindi cha dini mara baada ya muda wao wa vipindi kuisha. Hali hiyo inasababisha wanafunzi kukosa muda wa kunakili somo katika madaftari yao.
Lakini unapobana muda wakatupa sisi nafasi chache sana, basi unakuta wale vijana na wanafunzi wetu wa dini ya Kiislamu watakosa mambo mengi sana. Walimu wengi sana, kwa niaba ya walimu wengi ambao wanafundisha mashuleni, mimi nitoe wito huo kwamba hebu watuthamini sana si kwa ujio wetu. Tuna changamoto nyingi sana kwamba hatulipwi, tunajitolea wenyewe fi sabilillahi kuja kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa na wao watuthamini sisi ujio wetu ule wa kuja kuioneza dini hii inshallah. Kwa hiyo mimi hayo ndo yangu machache inshallah.
KIATU TV popote tunakanyaga na ni mwanga kwa jamii imetembelea shule kadhaa katika mkoa huu ikiwemo Langoni, Mji Mpya, Rau, Njoro, Jamhuri, Karanga, Mwenge, Korongoni, Shirimatunda, Soweto, shule ya msingi na sekondari Mabogini, Majengo kwa Mtei, Kibo, Mawenzi, Moshi Tekniko, JK Nyerere na kadhalika. Naye mwalimu mkongwe katika utoaji wa elimu hiyo, Ustadhi Hassan Athmani Hoti, alipofikiwa na KIATU TV hakusita kuzungumzia shida na kero wanazokumbana nazo na kusisitiza walimu watende haki sawa kwa dini zote.
Mimi naitwa Alhaji Hassan bin Uthmani, nikiwa hapa Soweto Moshi Masjid Kuba. Nafundisha shule mbalimbali, nafundisha shule ya sekondari ya Mawenzi, pia Mawenzi sekondari ya Mawenzi sekondari, kisha nafundisha shule ya Korongoni kwa vipindi mbalimbali. Kwa wiki nafundisha kama mara 4. Pale tunapokwenda kuwafundisha watoto, basi tunakuta hawajakaa sawasawa katika muda wa kufundishwa. Pia vile vile tunakuta muda wetu ile vipindi 80 tunafundisha, basi unaweza ukakuta dakika nyingi zinamegwa na tofauti na vile tulivyopangiwa. Kwa hiyo tunaomba wito wetu tuweze kuthaminika kama vile tunavyojitolea kufundisha. Tunajitolea fi sabilillah ili watoto wetu waweze kuwa tunaofunza adabu nzuri, tunaofunza maadili mazuri, ili wasiwe na ule utaratibu ambao uliokuwa mbaya katika jamii. Pia vile vile tunawasukuma, tunashukuru sana wakuu wa shule wanajaribu kuwasukuma siku ya Ijumaa, wametupa fursa za watoto kuja misikitini. Hapo kwa kweli tunawashukuru sana wakuu wa shule.
Kutoka mkoani Moshi Kilimanjaro, Hussein Habibu Kinana wa KIATU TV, popote tunakanyaga na ni mwanga kwa jamii.